Battle.
Kuna vita kuu, kuna vita ya kumaanisha.
There is a serious war. And I want you to understand, you that is seated here today, that there is a serious war right now.
Na nataka uelewe wewe ambao umeketi hapa leo ya kwamba kuna vita kubwa sasa hivi, na vita ni magumu.
And the war is so much complex. The devil is using the world.
Shetani anatumia dunia, anatumia dunia,
He is using the world. And he has made the world become like a global village.
ameweka dunia ifanane kama kijiji kidogo, kijiji kidogo, ambapo kwa starehe ya simu yako unaingia kwenye WhatsApp, unaingia kwenye TikTok, unaingia kwenye Facebook, unaingia Instagram, na uko na dunia.
A small village, a small village. Whereby at the comfort of your phone, you tune into WhatsApp, you tune into TikTok, you tune into Facebook, you tune into Instagram, and you have the world. You can be able to see what is happening in New York Estate.
Unaweza ona kile ambacho kinafanyika New York,
You can be able to see what is happening in Kampala.
unaweza jua kile kinatendeka Kampala.
The world is a global village.
Dunia ni kijiji kidogo, dunia ni kijiji kidogo.
The world is a global village. The Bible says, be very careful.
Biblia inasema iweni waangalifu, iweni waangalifu.
Be very careful. He is warning you as a foreigner and as a resident of this world.
Anawaonya kama mgeni, kama mgeni wa hii dunia.
We are soon going home.
Tunaenda karibuni nyumbani, Masihi karibu anakuja.
The Messiah is about to come. We know the events that are happening in the Middle East.
Tunajua matukio ambayo inafanyika hivi karibuni, tunaenda huko.
Very soon we are going there. How many are hoping to see the King of Kings in the eternal glorious kingdom of God?
Wangapi wanatamani kuona mfalme wa wafalme katika tukufu ufalme wa Mungu?
We have no business in the world.
Hatuna shughuli duniani, sisi ni wapita njia.
We are foreigners in the world. We are citizens in the kingdom of God.
Uraia wetu iko kwa ufalme wa Mungu.
And blessed people, the Lord has made it very clear.
Na watu wabarikiwa. Bwana amefanya iwe wazi, tayari ameweka wazi.
He has already made it very clear here. And he said, the worldly desire in each of you today, in each of you today, unless you are delivered, unless you're full of the Holy Spirit, each one of you is battling something today.
Anasema ya kwamba tamaa za dunia kwa kila mmoja wenu leo, labda tu kwa umekombolewa, labda tu umejazwa na Roho Mtakatifu. Kila mmoja anang'ang'ana na kitu leo, tunang'ang'ana na kitu.
We are battling something. And the Bible says that these are worldly desires that wage war against your very souls.
Biblia inasema ya kwamba hizi ni tamaa za ulimwengu ambayo inapigana vita na roho zetu.
The desire of immorality, the desire to get married early, to have a boyfriend,
Ile tamaa ya uasherati, tamaa ya kuolewa, kukuwa na mvulana rafiki, kukuwa na rafiki msichana, ile tamaa ya kuwepo, kuweza kuwa wa dunia, kukuwa kama wa dunia.
to have a girlfriend, the desire to belong, to fit into the world, to become like the world. That is why you go to TikTok today, and the first people you meet there are our daughters, the daughters of the Lord in the church.
Hiyo ndio sababu unaenda TikTok leo hii na watu wa kwanza unakutana nao ni binti zetu wa Bwana kanisani.
They are dancing there and taking selfies.
Wanacheza pale, wanachukua selfie na wanasherehekea kwa zile maarifa.
And they are rejoicing at the comments. And when you check the comments, the people of the world are telling them that, oh, you are looking gorgeous.
Unapotazama zile jumbe, watu wa dunia wanawaambia ya kwamba unaonekana wa utukufu, na wanaweka emojis ya kusema ya kwamba nimenyenyekea kabisa.
And then they are sending emojis of blushing and they are saying, I am very much humbled. Blessed people, there must be a difference between the youth in this church and the youths outside there.
Watu wabarikiwa. Lazima kuwe na tofauti kati ya vijana wa kanisa hili na vijana wa ulimwengu.
The Bible says these are the worldly desires that wage war against your very soul.
Biblia inasema hizi ni tamaa za ulimwengu ambayo inapigana na vita na roho yako.
The soul is very precious.
Roho yako ni ya dhamana, ni ya dhamana
It is very precious. It is a center of worship.
kati ya ibada.
If your soul is changed, your life will be changed.
Ikiwa roho yako inabadilisha, maisha yako yabadilisha, hata tume yako kwa maisha.
Even your mission in life. Hallelujah.
Haleluya!
When Abraham, he has returned from defeating the five kings.
Wakati Abrahamu aliporudi kutoka kushinda wafalme watano, haleluya,
Hallelujah. You meet the battle of the souls. You meet the battle of the souls.
unapata ile vita ya roho.
Let's not go there because of time.
Wacha twende hapo kwa sababu ya wakati.
I'm reading 1 Corinthians 15:33.
Nasoma Wakorintho wa kwanza 15:33.
1 Corinthians 15:33.
Wakorintho wa kwanza 15:33.
The Bible says, we are reading in the mighty name of Jesus.
Biblia yasema, tunasoma katika jina kuu la Yesu.
Biblia inasema wapendwa, 1 Corinthians 15:33.
Biblia inasema wapendwa, Wakorintho wa kwanza 15:33.
The Bible says, do not be fooled by those who say such things.
Biblia inasema msidanganyike kwa wale ambao wanasema
Bad company corrupts good character.
ushirika na watu ambao uharibu tabia njema.
Don't be fooled by those who say such things.
Msidanganywe na wale wanaosema hivyo, kwa maana ushirika mbaya inaharibu tabia njema.
For bad company corrupts good character. There is no way you are going to relate to the world
Hakuna vile utaambatana na dunia
and accept and expect to honor the Lord with your body
na utarajie kuheshimu Mungu na mwili wako, utarajie kuheshimu Mungu na ibada.
and expect to honor the Lord in worship. There is no way you are going to mix here and there.
Hakuna vile utachanganya hapa na pale.
Aren't we having the Youths in the church?
Je, hatuna vijana kanisani?
Those who are in the church, they are serving in the worship, they are serving in the keyboard, but they have still carried the systems outside there.
Wale ambao wako kanisani wanatumika kwa ibada, wanatumika kwa vinanda, lakini bado wako kwenye dunia.
They still want to sing a cappella song like the people do outside there.
Bado wanataka waimbe nyimbo kama vile watu wa dunia wanaimba.
Aren't we having the youths in the church?
Je, hatuna vijana kanisani?
And you will find them sandwiched between their cousins, and they are suffocating there, and they are saying, take me a selfie.
Na unapata
Then they put on WhatsApp status, and then they will say, Makuzo time, time ya Makuzo. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Aren't we having the youths in the church?
Je, hatuna vijana kanisani?
Those who say they are holy, but like Senior was saying on Monday, on Tuesday, they are dressing differently.
Wale ambao wanasema ni watakatifu. Mwangalizi alikuwa anasema Jumatatu, wanavalia tofauti.
And when you ask them, they are saying, we were sealing a business deal.
Ukiwauliza wanauliza ya kwamba tulikuwa tunaweka muhuri biashara, tulikuwa tunatangaza.
We are making advertisement. We are sealing a business deal. Where are the youths that will rise up like Shadrach, Meshach, and Abednego? And they will say, the Lord is able to help us.
Wako wapi vijana ambao wataibuka kama Shadraki na Meshaki na Abednego na watasema ya kwamba Bwana atatusaidia, na asiposaidia bado yeye ni Mungu.
And if he will not help us, yeye ni Mungu tu. He is still God. He is still God. Blessed people, the Bible says,
Watu wabarikiwa. Biblia inasema ile
bad company corrupts good morals.
ushirika mbaya inaharibu tabia nzuri.
There is no relationship between light and darkness.
Hakuna kuambatana kati ya nuru na giza.
If we are born again, wacha tubaki tumeokoka.
Ikiwa tumeokoka, wacha tubaki tumeokoka.
If we are the people of the mightiest prophets, let us be the people of the way.
Ikiwa sisi ni watu wa manabii, wacha tubaki watu wa njia.
The Bible says Saul was on his way to persecute the people of the way.
Biblia inasema Sauli alikuwa kwa njia yake kutesa watu wa njia.
The people of the way, they are known by how they talk.
Watu wa njia wanajulikana na jinsi wanaongea.
When you call them on phone, they say, praise the Lord.
Alipopata na kuongea akasema Bwana asifiwe.
They are known by how they dress.
Wanajulikana jinsi wanavaa, wanabeba Biblia zao, wanabeba Biblia zao.
They carry their Bibles openly. They carry banners openly. We are the people of the way.
Sisi ni watu wa njia.
Blessed people, I'm reading 1 John chapter 2 verses 15 as I begin to wind up.
Watu wabarikiwa. Nasoma Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 15.
1 John chapter 2, 15. Just turn with me very quickly.
Geuka pamoja nami kwa haraka.
1 John chapter 2
Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 15.
verses number 15. Blessed people, let us clap to the Lord Jesus, who has made us meet in this wonderful gathering today.
Watu wabarikiwa, tumpigie Bwana Yesu makofi. Ametufanya tukutane katika kusanyiko hili la kupendeza.
How many love Jesus here today?
Wangapi wanampenda Yesu?
Hallelujah. And how many are going to separate for Jesus, for the Lord, for Yahweh himself?
Hallelujah. Wangapi watajitenga kwa Yesu, kwa Yahweh, kwa Mungu mwenyewe?
1 John chapter 2, 15.
Yohana wa kwanza 2:15.
The Bible says, do not love this world, nor the things it offers you.
Biblia yasema tuupende ulimwengu huu wala mambo yaliyo.
The reason why I carried New Living Translation,
Sababu kwa nini nilibeba tafsiri ya New Living Translation?
because he says the things, because NIV says, do not love the world or anything that is in the world.
Kwa sababu NIV inasema, Biblia inasema ya kwamba msipende ulimwengu na yote yaliyomo,
Meaning the world is a habitat of many things.
kumaanisha ya kwamba ulimwengu inabeba vitu vingi.
But then NLT says anything it offers you.
Lakini NLT anasema ya kwamba chochote kitakachokupa, ulimwengu inapatiana, inapeana,
The world offers, inapeana. It is begging, seeking for your attention.
inangoja, inatafuta umakini wako.
The Bible says, for when you love the world, you do not have the love of the Father in you.
Biblia inasema kwa kuwa ukipenda dunia hautakuwa na upendo wa Baba ndani yako.
Hallelujah.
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 I'm not ashamed to say,
Siaibiki kusema hallelujah
hallelujah, that the reason the cloud of Yahweh has come
ya kwamba sababu wingu wa Yahweh amekuja ndiyo sababu tumwogope Mungu jinsi anavyosema.
is that we may fear the Lord, as he says. And number two, that we may now love the Lord and say, this terrible God of Israel, who has come in this manner, he will also take us to heaven.
Nina jambo la pili ni tumpende Bwana na tuseme ya kwamba huyu Mungu wa kutisha wa Israeli ambaye amekuja kwa hii atatupeleka pia mbinguni.
So he says, do not love the world or anything that is in the world.
Kwa maana anasema usiupende ulimwengu ama chochote ilicho ndani ya ulimwengu.
And when he says anything that is in the world, anamaanisha magari ya dunia, mashamba ya dunia, makazi ya dunia, mavazi ya dunia, makazi wa dunia, watu wote wa dunia, mashamba ya dunia.
Wakati anasema chochote ilicho ulimwenguni, anamaanisha magari ya dunia, mashamba ya dunia, makazi ya dunia, mavazi ya dunia, makazi ya dunia, watu wote wa dunia, mashamba ya dunia.
Anasema don't love any one of them.
Anasema usiupende.
Tupende tu Bwana.
Tupende tu Bwana.
Ambia mwenzako leo penda tu Mungu peke yake.
Mwambie mwenzako leo penda tu Mungu peke yake.
Tell him just love the Lord.
Umpende Mungu peke yake.
Tell him just love the Lord.
Upende tu Mungu.
He says if anyone loves the world,
Anasema kwamba yeyote akipenda ulimwengu, upendo wa Baba uko ndani yake.
the love of the Father is not in him. Then you will read later verses 16 and 17. He says,
Ukisoma 16 17 anasema
for the world and everything that is in the world passes away.
kwa kuwa ulimwengu Na yote yaliyoko ulimwengu unapita, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Mungu, Biblia anasema adumu milele.
But he who does the will of God, the Bible says he lives forever. Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana makofi.
Let us clap to Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many are making a resolve here today? They are saying, no more the world, no more, no more the world.
Wangapi wanafanya maamuzi leo na kusema ya kwamba haitoshi, sitaki tena dunia?
Let me read three more scriptures here.
Wacha tusome maandiko matatu.
Why should you separate?
Kwa nini ujitenge?
The reason why you should separate.
Sababu kwa nini unafaa kujitenga?
I wanted to read Psalms 1 verse 1, but you read it at home.
Nilitaka kusoma Zaburi 1:1, lakini utasoma nyumbani.
But the Bible says, blessed is the one.
Lakini Biblia inasema amebarikiwa.
He begins to define the meaning of blessedness.
Anaanza kuelezea ile maana ya ubarikiwa.
Let me read it here. He says, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked,
Anasema amebarikiwa mtu ambaye hatembei kwa shauri ya waovu,
or stand in the way of sinners,
ama kusimama kwa njia ya wenye dhambi, ama kuketi kwa baraka ya wenye mizaha.
or sit in the seat of mockers. Mockers have a seat. Mockers have a seat.
Wenye mizaha wana kiti.
There is a place you can find them.
Kuna mahali unaweza kuwapata.
There is a place you can locate them. They are easily identifiable.
Kuna mahali unaweza wapata. Wanatambulika kwa haraka.
Verses 2, he says, but his delight is in the law of the Lord.
Mstari wa pili anasema, lakini anafurahia, furaha yake iko kwa sheria ya Bwana,
And on his law he meditates day and night.
naye huitafakari usiku na mchana.
He is like a tree planted by streams of water,
Ni kama mti ambaye amepandwa kwenye vijito vya maji, ambaye huzaa matunda kwa majira yake, ambaye huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki.
which yields its season, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers.
Lolote afanyalo hufanikiwa.
He says he's defining the meaning of blessedness.
Anaelezea maana ya kubarikiwa.
And when he's beginning to explain the meaning of blessedness,
Anaanza kuelezea maana ya kubarikiwa.
you don't hear him say that blessed is the one
Usikie hapa akisema ya kwamba amebarikiwa yule
who has a very big job and drives a good car,
ambaye ako na kazi nzuri, anaendesha gari zuri,
like what our blessed senior deputy archbishop was warning us about.
kama kile ambacho naibu askofu wetu mkuu alikuwa anatuonya kuhusu.
He doesn't say blessed.
Asemi,
You know, youths love to visualize.
unajua kwamba vijana wanapenda kuweka taswira, wanapenda kuiweka kwa taswira, hawapendi, hawaishi kwa kihalisia, wanaishi kwa taswira.
They love to fantasize. They don't live real. They give impressions. The Bible says that when he defines the meaning of blessedness,
Biblia yasema anapoleta maana ya kubarikiwa, unasikia akisema
then you certainly hear him say, separate from the wicked, avoid the way of sinners,
jitenge na uovu, wacha njia ya wenye dhambi, wacha kiti cha mizaha, na uwe mtakatifu, kuwa muhaki, tafuta utakatifu, tafuta uhaki.
avoid the seat of mockers, and be holy, be righteous, pursue holiness, pursue righteousness, learn to stand alone even in the church.
Jifunze kusimama peke yako hata kanisani.
He's saying, you can identify the seat of mockers.
Anasema unaweza tambua ile kiti cha mwenye mizaha.
When you look at the book of Job 1:1,
Unapotazama kitabu cha Ayubu 1:1, Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, katika nchi ya Uzi kuliishi mtu ambaye anaitwa Ayubu.
the Bible says in the book of Job, in the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright.
Huyu mtu ako na hatia, alikuwa mkamilifu, alimcha Mungu, akaepukana na ovu.
He feared God and shunned evil. He lived in a generation that was very worse.
Aliishi katika kizazi ambayo ilikuwa mbaya,
It is more or less like this generation, where sin is all over.
ni kama hii kizazi ambapo dhambi iko kila mahali.
But the Bible says Job was a righteous man.
Lakini Biblia yasema Ayubu alikuwa mtu mwenye haki, alikuwa hana hatia.
Job was blameless. Hallelujah.
Haleluya!
What an amazing testimony.
Ni shuhuda ya kupendeza namna gani?
Because the next testimony you hear is the testimony of Noah.
Kwa sababu ile shuhuda ambayo unasikia ni shuhuda ya Nuhu, ya kwamba katika kizazi chake Noa alikuwa mkamilifu, alihofu Mungu, aliheshimu Mungu, alitembea na Mungu.
That in his generation, Noah was upright. He feared God. He honored God. He walked with God. Then in Genesis 5:24,
Na kwa Mwanzo 5:25, wakati unasikia muumini ambaye alitembea na Mungu akajitenga na ulimwengu,
the next time you hear of a believer that walked with God and separated from the world, you hear the Lord took him away.
unasikia Bwana alimuondoa, Bwana alimnyakua.
The Lord raptured him. Blessed people, separation has premiums.
Watu wabarikiwa. Kujitenga iko na inalipa.
It pays. Hallelujah.
Haleluya, inalipa watu wabarikiwa.
It pays, blessed people. 2 Timothy 2:22 now. Why we separate?
Timotheo wa pili 22. Kwa nini tujitenge?
Why you should maintain a separated Christian life.
Kwa nini uweze kuwa na maisha ambayo imetengwa?
I said I just wanted to add it onto the fear of the Lord so that we don't lose track of what we have shared, which I thought was quite very important.
Nilisema tu nataka kuongeza kile ya hofu ya Mungu ili tusiweze kupoteza ile lengo letu, kwa sababu nilidhania ni ya muhimu.
So let's read this, blessed people.
Hivyo acha tusome hili, watu wabarikiwa.
The Bible speaks to the youth who are here today.
Biblia inanena kwa vijana ambao wako hapa leo, anawaongelesha.
Is addressing you. Flee the evil desires of youth.
Zikimbie tamaa mbaya za ujana,
Tamaa mbaya za ujana.
tamaa mbaya za ujana.
Asemi negotiate, he's saying flee.
Asemi ya kwamba jadiliana, anasema ondoka, kimbia, kimbia, toroka, toroka.
Flee. Run away. Run away. By the way, fleeing is different than walking. It's not walking. It's not even running. It's just fleeing like that.
Kutoroka sio kutembea na hata si kukimbia, ni kutoroka tu namna hiyo.
It's just fleeing like that. So anasema, flee the evil desires of youth.
Hivyo anasema zikimbie tamaa mbaya za ujana.
So you can even be able to list the evil desires of youth.
Hivyo unaweza tu weka orodha zile tamaa mbaya za ujana.
The senior deputy archbishop mentioned some of them: pornography,
Naibu askofu mkuu alitaja zingine: pornografia, kupiga punyeto, ufisadi, kuangalia zile kanda za Hollywood na kutazama soap operas
masturbation, corruption, watching Hollywood movies, and watching soap operas. I don't know whether they exist. And getting yourself plunged into the fashion industry,
na kujiingiza katika zile fashion industry, mahali ambapo leo
where even today, we know very well that we have compromised the standard a little bit.
unajua ya kwamba leo tumeweza unaweza ona hiyo.
You can be able to check all over. Hallelujah.
Haleluya!
He's saying, flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace along with those who call on the Lord out of a pure heart.
Anasema zikimbie tamaa mbaya za ujana, utafute uhaki, imani, upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
He's saying we are one. We are one family.
Anasema ya kwamba tuko kimoja, ni familia moja, familia ya waumini ambao wamejitenga, familia ya waumini ambao wamejitenga, ambao wanampenda Bwana, ambao wanamwabudu Bwana.
A family of separated believers. A family of believers that are set apart, that are loving the Lord, that are worshiping the Lord. Hallelujah. And he says this family, we maintain purity by virtue of separation, living a separated life.
Haleluya! Anasema familia hii tuweze kuhifadhi usafi kwa kujitenga, kuishi maisha ambayo imejitenga.
And while we do that, there are certain things that we are pursuing on a daily basis.
Na ukifanya hivyo, kuna mambo fulani ambayo tunatafuta kila siku,
And these are the irreducible minimums.
na hayo si ya kujadiliana.
Top of it, he says righteousness, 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 righteousness.
Moja kwa ya kwanza anasema uhaki, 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 uhaki.